Naam. Bila shaka basi wakati wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale kwa pamoja, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo basi nilianzia katika eneo la Kibingei kule Kimilili, ambapo furaha ya jamaa mkazi wa hapa kumpata mke ilikatizwa ghafla baada ya kaka wa kidosho kufika na kumtimua dada yao. Kulingana basi na habari ni kwamba jamaa huyo alikuwa ameandaa karamu ya harusi kwa ukapera kisiri bila kufuata desturi za jamii na ya wakwe zake vile ambavyo anatarajia. Kwa hiyo basi inawezekana kwamba jamaa huyo na kipusa huyo alipata habari kuhusu mpango na njama na akaamua kuelekea kuliko andaliwa karamu yenyewe. Kwa hiyo basi, yani wewe unataka kuoa mke ambaye basi hutaki kufuata maagizo. Kuna vitu vile lipa mahari, ongea na upate blessings za wazazi na kadhalika. Kwa hivyo yeye hakutaka hizo zote, alitaka tu yeye anyakue mke na ishe hivyo. So siku yenye mpanga harusi, dada akakuja akabebwa na ndugu yake ajisort. Bro akasema siwezi kachia sister yangu na hujalipa chochote, wewe ni bure. Kama huwezi lipa mahari basi utajukumikaje kwa ajili ya dadangu? Sikuachi. Na akaenda naye. Hapo swali tunajiuliza, je, najiuliza mpendwa msikilizaji, katika swala hili, je, ndugu alifanya sawa? Alifanya vizuri au la? Naam, ndio hayo. Ni katika eneo la Kibingei kule Kimilili. Nikavuka mpaka eneo la Kileleshwa hapa jijini Nairobi, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alilazimisha mkufunzi wa gym kufunga kwa siku kadhaa kuuguza majeraha. Yaani huyu jamaa ana own gym yake, ni gym yake. Kwa hivyo wateja wanakuja na kadhalika. Kwa hivyo mteja mmoja alipokuja na alikuja na kidosho wake. Jamaa naye akaamua anafikiria ni kwenye klabu, anaenda anashika kidosho wenyewe, kuliko kumshika hivi jamaa, umefunza mtu gym lakini ana nguvu kuliko jamaa. Alimuona wo mpaka akaumia kiasi kwamba hiyo gym tunapoongea hivi imefungwa kwa muda kidogo ili apone kwanza. Haya, please kana kwako, acha kuangalia angalia mwingine. Haya, utajipata pabaya. Haya, yalifanyika hivyo. Nikavuka mpaka eneo la, nikatoka kule nikasema achana mambo ya Nairobi hapa. Nikaenda mpaka eneo la Embu mjini, ambapo basi yasemekana kwamba kuna vipusa wawili ama wasichana wawili wapangaji wa ploti moja mtaani hapa mjini, Embu mjini, ambapo basi ilisemekana kwamba vipusa hao walipapurana wakizozania caretaker. Duru zinasema kwamba caretaker huyo alikuwa anapenda wanawake kupindukia, nao vipusa walikuwa wakijipendekeza kwake ili asiwadai kodi ya nyumba. Nasema akili ni nywele. Hiyo ni nywele kweli? Ai. Yaani mnaenda pale mnasema huyu jamaa juu mmejua, wamejua weakness yake ni kwamba hawezi jizuia na wanadada. Kwa hivyo basi wamejua weakness yake na wameamua watatumia vizuri. Kwa hivyo juu hawataki kulipa. Na huyu ni caretaker tu, si kwamba nyumba ni zake. Ukiona caretaker mahali, yeye anashughulika tu. Si wote ambao ni caretakers ambao si nyumba si zao, lakini unaweza pata kwamba si yake. Alafu ndio huyo anasema nataka nikae hivi ndio nisilipe kodi ya nyumba. Utajua hujui. Wakati mwenye nyumba atatokea, utajua hujui. Wachana madili zingine za ajabu ajabu. Haya, nimalizie katika eneo la wapi? Namalizia kule Kisii. Kuna eneo Ogembo kule Kisii. Kule Ogembo Kisii, mwanadada aliyeolewa eneo hili aliwaacha wanakijiji kwa mshangao aliporejea mjini na kuacha mmewe mashambani. Inasemekana kwamba wawili hao walipatana mjini na wakalazimika kuhamia ushago walipopoteza ajira, na mwishoni mwa mwaka uliopita alimtaka mumewe kutafuta ajira ili waweze kurejea mjini waendelee na maisha yao ya kawaida. Lakini mzee akamwambia sijaweza kufaulu. Kwa hivyo wacha tuishiishi tu huko, tufanye fanye tuvibarua, twa shamba na kadhalika. Ai, mama akaangalia akaona mimi nikae mashambani kabisa kabisa, nikae kabisa. Akamwambia wewe baki huko. Mama akakuja hapa Nairobi. Sasa mzee saa hizi ni kapera, sijui ataoa mwingine ama atakuja kukosea mambo ya kwake. Haya basi. Hapo basi ndio hayo na tafakari zaidi mpendwa msikilizaji. Ndio katika zile pita pita za kwangu. Haya, Mungu akutende wema na hakikisha kwamba lipi limekubamba zaidi semezana nami, lipi limekushtua zaidi pia semezana nami, na zaidi ya yote pia make sure moja kwa moja Hakikisha kwamba si moja kwa moja, mpendwa msikilizaji, umesubscribe kwenye channel hii tunapozidi kwa pamoja, tafuta tu Victor Mandala, pita pita za kwangu, then chini ya video mojawapo tu utapata neno subscribe. Hata wale ambao kwa video hii chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, then click notification bell, na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema napozidi kwa pamoja, nakwambia ulimwengu na mambo. Yaani unataka kuwa bila kulipia chochote alafu unanyang'anywa. Utabaki kujipanga. Lilie chooni eti. Haya ndio mambo yalivyo, mpendwa msikilizaji, kwenye zile pita pita za kwangu.
Inuka,
Hapa chini tu kuna neno subscribe, click your subscribe, make sure ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then make sure ume click pia notification bell, kuna kalama ka kengele hapo ndio kuwe notified every other time tunapoweka chochote kwenye mtandao. God bless you.
Jina langu ni Florence Muriithi, unasikiliza Hosana Macheo na
Mimi hapa ni VMM, napenda sana.